Zako Bwana wa mabwana.
Wakorintho wa kwanza 13:1 inazungumzia upendo. Hapa Paulo anasisitiza ya kwamba ukiwa na upendo wewe hauna uchungu, upendo unavumilia, upendo hauna husuda, upendo hauhesabu mabaya. Kwa mfano, ulinikosea jana, umenikosea leo, sihesabu. Si hayo ni mafunzo mazuri jamani? Si ni mafunzo yanayopendeza? Na si ni Paulo ameandika hiyo? Sasa nisomee Wakorintho tena wa kwanza 5 mstari wa 9, kurudi hapo nyuma kidogo. Tumeshajua uzuri wa upendo, na mwalimu wa upendo hapa ni Paulo. Anasema ukiwa na upendo utavumilia, ukiwa kwa ndoa utavumilia kwa sababu ya upendo. Upendo hauna majivuno, upendo hauna uchungu ndani ya roho, upendo hauhesabu mabaya. Jana ulininyima hii, juzi ulinifanyia. Upendo haina hiyo. Paulo nyaraka zake, usipokuwa na hekima unaweza kuroga watu na Biblia na unaweza kupoteza wa. Ndio maana nataka tuzifuate polepole tupate maana ya Paulo anamaanisha nini. Haleluya!
Amina.
Anasema nilikuwa nimewaandikia msichangamane na watu wa dunia hii, si ni sawa?
Eh.
Lakini kama ingekuwa hivyo ingebidi muondolewe, si ni sawa?
Eh.
Alafu anakuja kutupa sentensi kamili pale mbele ya kwamba anamaanisha nini, msichangamane na ndugu. Ndugu ni ndugu katika Kwa hivyo wale wa kwanza ilikuwa ni watu wa dunia tu, si sawa?
Roho.
Sasa huyu wa pili ambaye anasema msichangamane na ndugu, huyu ni ndugu katika imani.
Imani.
Tofautisha hapo kwanza. Wale wa kwanza ni watu wote duniani. Huyu ndugu ambaye msichangamane naye akiwa ni mzinzi, ameokoka, anasema Yesu ni Bwana.
Bwana.
Sasa huyu aliye ndani, sasa huyu aliye ndani ndio tunaambiwa usikae na mtu aliye mzinzi, si ni sawa? Ni mzinzi, ni mtukanaji, ni mlevi, si amesema yote haya?
Ndio.
Kwa sababu mtu kama huyu hata kula naye usile, na unakula neno na kunakula chakula. Sasa Paulo ameweka wazi ya kwamba wale walio pale nje ni walevi, hawajaokoka, hao lazima tutakuwa na wao. Lakini tukishaingia katika kusanyiko, tukishaingia katika wokovu, kuna ndugu ndani ya wokovu ambaye kuna mtu ni mzinzi miongoni mwetu, si sawa? Ndani sasa tuko ndani, kuna mtu ni mlevi, Karamu tunahubiri hubiri, mara ameingia kwa chang'aa, amepiga glasi, amerudi.
Ndani.
Akija hapo mchungaji unasemaje? Pastor yuko hivi. Sasa itakuwaje hii? Si maandiko hayo, ndugu ni ndugu. Yesu ni Bwana lakini yuko hivi. Unajua Yesu ni Bwana, naelewa. Maandiko imesema hapo, si sawa? Msichangamane na ndugu mnyang'anyi, mzinzi.
Mlevi.
Tuko na ndugu hapa, lakini haoni wake za watu, haoni wasichana wadogo, haoni skati. Maandiko yanasema huyo ndugu tufanye nini?
Gani naye?
Tusichangamane naye wala hata kula naye.
Kula naye.
Narudi kwa upendo, pointi yangu, si sawa?
Amina.
Je, huyu Paulo anaposema upendo uvumilia, mbona sisi tusiwavumilie hawa? Jamani, nataka muelewe hizi nyaraka za Paulo zinahitaji hekima ya juu kuelewa haya maandiko. Paulo mwenyewe amesema upendo unavumilia, si ndio? Upendo hautakabari, upendo hauhesabu mabaya. Mbona tunamuona mlevi tunamhesabia mabaya? Paulo huyo huyo ameandika, si ni sawa? Jamani, tunahitaji hekima ya kuelewa hizi nyaraka. Haleluya.
E Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana,
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ukiwa mtumishi hautakosa watumishi kwako nyumbani.
Amina.
Umeona huyo Dorcas? Anajua kila kitu mpaka mtumishi amefika sasa hivi. Yaani anaenda na mahesabu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha sana. Ni furaha sana. Niinulie Biblia yako tu. Kama tunatembea pamoja inua Biblia. Tafadhali Biblia yako juu. Biblia yako iwe juu. Vijana wangu naomba upate Biblia. Na hata mimi pia naomba Yesu anifungulie njia. Nitatafuta Biblia, nikipata nitakuwa na wabariki. Sawa sawa? Nitakuwa natembea shughuli zangu, hata hivi nitaondoka kidogo. Nikipata Biblia mbili nitakuwa napeana kwa wale ambao hawana. Si sawa sawa? Kwa hiyo tarajieni pia Biblia kutoka kwangu, maana ni vizuri kutembea na neno la Mungu. Si sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kijana, njoo tusalimie mgeni wetu, si mgeni lakini njoo tu. Tumekupeza, ulikuwa Kilifi eh? Mpatie mic kwa dakika mbili atusalimie. Tunampenda sana huyu ndugu. Karibu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sauti. Mungu umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na furaha siku ya leo kwa kufika mahali hapa. Amen. Nilikuwa sana sana, nilikuwa kazi Kilifi, lakini nikushikana tu, lakini leo Mungu ametuwezesha kufika mahali hapa. Amen. Nashukuru sana Mungu sana. Amen. Napenda sana hii neno la Mungu. Amen. Kwa sababu ukikaa katika ndani ya neno la Mungu, amen, utakuwa vizuri. Amen. Mimi lakini nifika hapo, Mungu awabariki, aendelee kuwashika mkono. Amen.
Haleluya. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Karibu sasa. Huwa anaenda kazi Kilifi, lakini akipata nafasi anakuja mahali hapa. Msingi wa ujumbe wangu ni huu. Msingi wa ujumbe wangu ni andiko la Wakorintho wa kwanza 13 ukianza 1. Nataka tuangalie baadhi ya nyaraka za Paulo tukijifunza, si sawa? Alafu mwisho tutaacha nafasi ya maswali, si sawa? Tunajifunza, una nafasi ya kusikiza vizuri, alafu baadaye ukachangia ama ukauliza swali. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 13:1 inazungumzia upendo. Hata ukanena kwa lugha, hata ukawa na mali nyingi za kulisha maskini, hata uweze kufanya mambo makubwa yote, lakini kama huna upendo wewe si kitu. Si sawa? Paulo anasisitiza nini? Love, upendo. Hebu nisomee sasa mstari wa 4 na wa 5 Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 na wa 5. Ujumbe huu naomba unisikize kwa makini tupate kuelewa baadhi ya mambo yanayotutatiza katika kusoma nyaraka za Paulo, za Petro na nyaraka za Yohana. Kile nitafundisha saa hii itakusaidia wewe mwenyewe unaposoma huko mbele. Soma hiyo.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 4 inasema, upendo huvumilia,
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni kabisa.
hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Mstari wa 5. Haukosi kuwa na adabu,
Haukosi kuwa na adabu,
hautafuti mambo yake,
hautafuti mambo yake, hauoni uchungu.
hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Kidogo hapo, hauoni uchungu, underline, hauoni uchungu. Tutazungumzia hiyo, hauoni uchungu, alafu inamalizia na hauhesabu mabaya.
Hauhesabu mabaya. Mabaya.
Umemaliza 5.
Yeah.
Asante mtumishi, keti tu.
Hapa Paulo anasisitiza ya kwamba ukiwa na upendo wewe hauna uchungu, upendo unavumilia, upendo hauna husuda, upendo hauhesabu mabaya. Kwa mfano, ulinikosea jana, umenikosea leo, sihesabu. Si hayo ni mafunzo mazuri jamani? Si ni mafunzo yanayopendeza? Na si ni Paulo ameandika hiyo? Sasa nisomee Wakorintho tena wa kwanza 5 mstari wa 9. Turudi hapo nyuma kidogo. Tumeshajua uzuri wa upendo, na mwalimu wa upendo hapa ni Paulo. Anasema ukiwa na upendo utavumilia, ukiwa kwa ndoa utavumilia kwa sababu ya upendo. Upendo hauna majivuno, upendo hauna uchungu ndani ya roho, upendo hauhesabu mabaya. Jana ulininyima hii, juzi ulinifanyia. Upendo haina hiyo, kulingana na Paulo. Soma Wakorintho wa kwanza 5 mstari
Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6,
wa 9 mpaka 12, 13.
Mstari ule wa 9 inasema,
Ehe,
naliwaandikia katika waraka wangu
naliwaandikia katika waraka wangu
kwamba msichangamane na wazinzi.
kwamba msichangamane na wazinzi.
Mstari wa 10, sisemi msichangamane kabisa na wazinzi
Ndiyo, sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii,
wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wenye kunyang'anya,
au na wenye kutamani, au na wenye kunyang'anya,
au na wenye kuabudu sanamu.
au na wenye kuabudu sanamu.
Maana hapo ingewalazimu
Maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia.
kutoka katika dunia. 11.
Yes.
Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu
Lakini mambo yalivyo, aliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu
akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani,
akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi.
au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye,
Mtu wa namna hii msikubali hata.
kula naye,
Pia hiyo ya mwisho, mtu wa namna hii msikubali hata.
kula naye.
Haleluya! Ni nani ameandika hiyo? Ni nani ameandika hiyo?
Paulo. Paulo.
Paulo. Nyaraka zake, usipokuwa na hekima unaweza kuroga watu na Biblia na unaweza kupoteza watu. Ndio maana nataka tuzifuate polepole tupate maana ya Paulo anamaanisha nini. Haleluya!
Amina.
Anasema nilikuwa nimewaandikia msichangamane na watu wa dunia hii, si sawa? Lakini kama ingekuwa hivyo ingebidi muondolewe, si sawa? Alafu anakuja kutupa sentensi kamili pale mbele ya kwamba anamaanisha nini? Msichangamane na ndugu. Ndugu ni ndugu katika roho. Kwa hivyo wale wa kwanza ilikuwa ni watu wa dunia tu, si sawa? Sasa huyu wa pili ambaye anasema msichangamane na ndugu, huyu ni ndugu katika imani.
Imani.
Tofautisha hapo kwanza. Wale wa kwanza ni watu wote duniani. Huyu ndugu ambaye msichangamane naye akiwa ni mzinzi, ameokoka, anasema Yesu ni Bwana.
Bwana.
Sasa huyu aliye ndani, ndio tunaambiwa usikae na mtu aliye mzinzi, si sawa? Ni mzinzi, ni mtukanaji, ni mlevi, si amesema yote haya?
Ndio.
Kwa sababu mtu kama huyu hata kula naye usile, na kunakula neno na kunakula chakula. Sasa Paulo ameweka wazi ya kwamba wale walio pale nje ni walevi, hawajaokoka, hao lazima tutakuwa na wao.
Wow.
Lakini tukishaingia katika kusanyiko, tukishaingia katika wokovu, kuna ndugu ndani ya wokovu ambaye kuna mtu ni mzinzi miongoni mwetu, si sawa? Ndani sasa tuko ndani, kuna mtu ni mlevi, eh?
Ndani.
Karamu tunahubiri hubiri, mara ameingia kwa chama, amepiga glasi, amerudi. Akija hapo mchungaji unasemaje? Pastor, uko hivi. Sasa itakuwaje hii? Si maandiko hayo, ndugu ni ndugu. Yesu ni Bwana lakini yuko hivi. Unajua Yesu ni Bwana, naelewa. Maandiko imesema hapo. Si sawa?
Msichangamane na ndugu mnyang'anyi, mzinzi.
Levi.
Tuko na ndugu hapa, lakini haoni wake za watu, haoni wasichana wadogo, haoni skati. Maandiko yanasema huyo ndugu tufanye nini?
Gane naye.
Tusichangamane naye wala hata kula naye.
Kula naye.
Narudi kwa upendo, pointi yangu, si sawa?
Amina.
Je, huyu Paulo anaposema upendo huvumilia, mbona sisi tusiwavumilie hawa? Jamani, nataka uelewe hizi nyaraka za Paulo zinahitaji hekima ya juu kuelewa haya maandiko.
Ehe.
Paulo mwenyewe amesema upendo unavumilia, si ndio?
Ndio.
Upendo hautakabari, upendo hauhesabu mabaya. Mbona tunamuona mlevi tunamhesabia mabaya?
Mabaya.
Paulo huyo huyo ameandika, si sawa?
Yes.
Jamani, tunahitaji hekima ya kuelewa hizi nyaraka. Haleluya!
Amina.
Amina.
Kwa sababu gani Paulo anakataa tusikae na mzinzi ambaye ni ndugu katika imani? Huyu ni mtu ashajua ukweli na ameingia ndani na ni mzinzi, ameingia ndani na ni mlevi, ameingia ndani na ni mtukanaji, ameingia ndani na ni mnyang'anyi. Kuna watu wameokoka na ni wajanja. Nikopeshe mia hapo bwana, naenda hivi narudi. Mtumishi wa Mungu, nikopeshe mia. Ashakweliwa na ameenda hivi.
Naenda.
Ameenda hivi. Nikopeshe mia jamaa. Unajua kuna shida ya 500, naenda kutoa pesa benki. Huyo ni nani huyo? Mnyang'anyi huyo.
Ng'anye.
Wewe ni ndugu katika roho lakini mnyang'anyi.
Ng'anye.
Huyo ndugu tunaambiwa hata kula naye tusile naye. Paulo anamaanisha nini? Wagalatia 5 mstari wa 9, soma. Tunataka tuelewe hizi nyaraka. Kuna watu wengi wanapotea na hizi nyaraka, anasoma hii haelewi. Paulo kuna vitu ambavyo hataki tuwe navyo, japo upendo upo. Hata kama upendo upo, lakini kuna vitu huo upendo haitaki. Nikizingatia Tito 2:11 na 12, neema haituruhusu tufanye mabaya. Haleluya! Soma hiyo 9 na 9 hapo. Wagalatia 5:9.
Kitabu ni Wagalatia 5 mstari wa 9 inasema, chachu kidogo huchachua donge zima.
Yes. Ehe. Chachu kidogo huchachua donge zima.
Zima.
Tulia tu hapo. Huyu ndugu ambaye tuko naye katika kusanyiko, na yeye ni chachu, yeye ni mzinzi. Natumia mfano tu, si mfano mbaya. Karabu ni mzinzi, akishikana na JR, akishikana na ndugu yetu pale Job, atawa influence ile chachu itatembea.
Amen.
Chachu kidogo, Paulo alikuwa anazungumzia chachu. Upendo upo, lakini mtu ambaye ni ndugu anajua kweli, anajua nuru, ashahubiriwa, alafu anarudi tena kuleta hiyo tabia miongoni mwa ndugu wengine, hata kula naye. Sijui kama mnamuelewa Paulo sasa. Upendo upo, unavumilia. Nikishakuonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sasa umezidi, sitakuacha. Haleluya, nitakaa mbali na wewe.
Amina.
Wacha niseme msichana wetu Neema hapa. Kuna mzee hapa ndani anamtongoza Neema kila siku. Tumwache tu. Neema ameniambia yule mzee ananisumbua, mimi nataka kijana mwenzangu. Wewe usikii. Tumwache tu kwa sababu upendo huvumilia. Au hesabu mabaya. Jamani, Paulo ana pointi ya kwamba kuna vitu tunaweza kukataa japo tuko katika msingi wa upendo. Maana huo upendo ambaye ni Yesu ndiye neema katika Tito 2:11 anayesema kwamba japo neema imekuja, lakini nyinyi mlio ndani ya Kristo msirudi kula matapishi, msirudi tena nyuma. Haleluya!
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna ndugu hapa ni nabii na ni nabii wa uongo, kila akisimama oh, tuendelee kumweka tuharibu kusanyiko. Uko sawa? Kwa sababu ya upendo. Upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya. Lakini huyo huyo Paulo ndiye anakuja kusema mtu ambaye ni mzinzi na ni ndugu na ni mnyang'anyi na ni mlevi, msikubali hata kula na yeye. Sasa ni mtu mmoja anayeongea huyo, kwani amechanganyikiwa? Amechanganyikiwa Paulo. Sasa Paulo anakupa picha gani? Japo tumeokoka na tuko kwa neema, neema ina amri zake na sheria zake. Kuna vitu ukishaingia ndani ya wokovu Haupaswi kufanya. Haleluya!
Amina.
Hapo imemaliza ya kwamba wale walio nje Mungu atawahukumu, mstari wa 13, wale walio nje Mungu atawahukumu, lakini nyinyi waondoeni wale walio. Si maandiko imesema hivi? Kwa hivyo japo tuna upendo, lakini tusikubali mabaya yatendeke. Huyo huyo Paulo ndiye anakataa. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Inatupasa tuelewe hizi nyaraka za Paulo zinaenda vipi. Nataka unisomee waraka wa Yohana wa pili 10:1, 1:10, sio 10:1. Waraka hizi nyaraka ziko na mambo tofauti tofauti ambazo tusipokuwa na hekima tutapeleka ujumbe ambao si wa sawa. Waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wa 10. Kuna watu wanakatazwa kuwa miongoni mwetu, kuna watu hatufai kuwa nao, japo kuna upendo. Sasa uokovu usitufanye sisi kuwa wapumbavu. Haleluya!
Amina.
Kumetokea mtu ametongoza mama pasta, hata amemsimamisha pale, sister, sema na mimi niko hapa. Kwa hiyo wacha tuweke kando, soma kwanza, soma Biblia kwanza.
Kitabu ni waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wa 10.
Ehe.
Mtu akija kwenu
Ehe, mtu akija kwenu
naye haleti mafundisho hayo,
naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe.
msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu. Salamu.
Kukija mtu miongoni mwetu na haleti mafundisho ya Kristo, huyo mtu tusimkaribishe wala hata salamu tusimpe. Hawa ni watumishi wa Mungu. Wakati wanaongea mambo haya, upendo uko duniani, lakini upendo hautufanyi sisi kuwa wapumbavu. Tukiona jambo baya tunakataa. Haleluya!
Amina.
Ikiwa wanasema huyo mtu kama huyo ambaye hafundishi mambo ya Kristo, injili yake ni tofauti, huyo mtu tusimkaribishe kwetu. Yaani usimkaribishe katika imani yako na usimpe hata nini, salamu. Si ni Biblia hiyo? Na huyo si ni Yohana huyo? Hii inamaanisha nini? Wokovu hautufanyi kuwa wapumbavu. Kuna vitu tunaweza kataa, japo Yesu ni upendo, kwa sababu Yesu mwenyewe ametupa msingi kwa Tito 2 ya kwamba yeye ni neema na neema haituruhusu sisi tufanye mambo mabaya. Haleluya!
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na hawa ni watumishi wanaoandika mambo haya. Hawa ni watumishi. Unaona waraka hizi, nyaraka za Paulo, alafu uje nyaraka za Yohana na za Petro na hata Yakobo. Wapendwa, someni haya hizi barua. Kwa nini? Hekima. Si ni sawa? Kuna mtu atakusomea barua ya moja ya Petro ama moja ya Yohana ama ya Paulo, alafu akwambie hiyo barua ilikuwa imeandikiwa watu wengine, si watu walio kanisani. Hebu jiulize swali. Paulo anaweza kuandika barua ikasomwa Mwembe Tayari pale, ikasomewa watu wanapita tu pale, asimame tu Mwembe Tayari, barua hii. Hizi barua zimelenga nini? Makusanyiko, zimelenga makanisa, hazisomwi nje ya makanisa, hazisomwi nje ya kusanyiko. Ni kumaanisha zinaandikiwa watu waliofanya nini? Waliookoka, watu wako ndani. Ndio unaambiwa ndugu kama huyo ambaye anakuja na injili tofauti, huyo usimkaribishe hata kwako nyumbani. Alafu jambo la pili, hata salamu asipate. Si ni sawa? Hiyo ni maandiko imeandika, si ni sawa? Kwa sababu chachu kidogo, Wagalatia 5:9 akaweka chachu kidogo. Hebu acha nikupe tu mfano. Kama Alfred ni mzinzi na tuko hapa tunadanganyana hapa katika kusanyiko kwamba tumeokoka. Alfred na mimi tukitoka tunaenda kunywa chai, akiona msichana au mama amejaliwa na sitting allowance extra, Alfred ameanza kuiangalia, anasema yule mama ni mzuri, roho ya uzinzi hiyo, yule mama ameumbika bana. Ananianza mimi pole pole, mtumishi, naona hiyo kitu, angalia hiyo kitu, ananiwa amenianza hivyo sasa, unakiona hicho kitu, kizito hivyo, amenianza sasa. Mimi nami nitaingia chachu sasa, inaniingia mimi. Kama Alfred ameokoka na anaweza sema hivi, basi hata wache ni join, si sawa? Hili jambo halina shida.
Hiyo ndiyo chachu tunaoambiwa watu ambao wameshachachika, tukae mbali na wao, tukae mbali na wao, kwa sababu watakuinfluence kile ambacho ni kibaya. Ni mwizi, tukipita na yeye mahali, mama akiwa na kipochi ashachukua. Tukienda na yeye mahali dukani, amempa mwenye duka 50, nipatie ile, huku ashachukua peremende ametia mfukoni, na tumeokoka. Kumbuka na mimi nami naona, nasema hii kitu ni sawa. Unaona, hapo ndipo chachu inaanza, na ndipo Paulo akasema watu kama hao tutengwe nao, si ni sawa? Hebu nisomee Wakorintho wa pili 6 anzia 16, 17 hapo. Kuna watu lazima tuachane nao. Mtu kama huyo lazima uachane na yeye. Mtu anaabudu sanamu, anajifanya yuko hapa ndani ameokoka, lakini ana miungu yake nyumbani, ana vitu vyake, ana koma zake, akifika anaabudu na anasema haleluya. Huyo mtu achana na. Twende mtumishi wa Korintho wa pili 6.
Kitabu ni Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 16.
Anza 16.
Nasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ehe. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba
kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao
nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. 17.
Ehe.
Kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hiyo tokeni, rudia.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Haleluya! Tulia tu, ama kuna kitu? Endelea basi.
Msiguse kitu kilicho kichafu,
Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
nami nitawakaribisha.
Wakati Paulo anaandika hii, tokeni kati yao, tayari kule ashatuambia katika Wakorintho wa kwanza kwamba upendo huvumilia, si sawa? Na hapa mbona anatuambia tutoke? Kwa nini tusiwavumilie hawa? Si tungewavumilia hawa waabudu sanamu kwanza? Lakini anasema tokeni kati yao, na kule ashatuambia upendo huvumilia, upendo hautakabari, upendo hauhesabu mabaya, kwa sababu mtu kama huyu anajua nuru na anajua ukweli. Sasa kilichobaki ni kukupiga chenga wewe, akuingize katika dhambi. Sasa kilichobaki ni utoke, ujitoe, ukae kando, ukatafute kondoo wenzako. Haleluya! Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wakorintho wa pili 6:16 inasema kuna uhusiano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Sasa tusiangalie sanamu za kuchongwa, tusiangalie hekalu za kujengwa, tuangalie kwamba hekalu ni wewe. Hapo hapo Wakorintho wa kwanza 6:19 inasema wewe ndiyo hekalu, na sanamu si ya kuchongwa. Sanamu ni matendo ya giza. Sanamu hapa ni matendo ya giza. Kuna uhusiano gani kati ya hekalu la Mungu ambayo ni wewe na uzinzi? Kuna uhusiano gani kati ya wewe hekalu la Mungu na mambo ya unyang'anyi? Hapo upendo hauvumilii tena. Ni tutoke wapi? Kati yao. Lakini pointi yangu ni kwamba huyu anayesema tutoke kati yao, Wakorintho wa kwanza alikuwa ashatuambia kwamba upendo huvumilia, upendo hauna uchungu. Nimerudi pale sasa, upendo hauna uchungu. Lakini huyu ndugu ukitembea naye atakuregesha nyuma. Ndiposa anasema hakuna uhusiano wa Elena hekalu na tabia za kisanamu. Ikifikia mtu amekwamia sanamu, tokeni kati yao, msiguse kilicho kichafu. Haleluya! Pengine Jose pale tukienda pale ananiambia tuko hapa bana, wacha tuchukue haya mademu tuingie hapa Hapa guest house tunagusa kicha na tuko pale vitandani tunaulizana na Jose, Bwana Yesu asifiwe, tuingie hapa Jose, na sote ni Bwana asifiwe, tunaulizana. Sasa kuna uhusiano gani kati yetu sisi hekalu la Mungu na uchafu ule? Si ni sawa? Kwa hiyo ikifikia hapo, yule anayeminfluence mwenzake, kama ni mimi Jose aniache, na kama ni yeye mimi ni mwa, kwa sababu hapo ni tutoke katikati ya mabaya. Haleluya! Nafikiri mnanielewa eh? Japo kuna upendo, lakini huu upendo hautufanyi tuwe waokovu wapumbavu. Neema ipo na hauwezi vumilia kilicho kibaya. Na hiyo hiyo ndio amesema kwanza Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 na wa 5 ya kwamba upendo hauhesabu, lakini yeye ndio anakuja kutuambia tutoke sasa. Ndiposa kuelewa hizi nyaraka zinahitaji nini? Hekima ya Mungu, si ni sawa? Anasema katika Yohana 3:16 ya kwamba kwa maana jinsi hii naliupenda ulimwengu hata nikamtuma mwanangu wa pekee, ili kila aaminie, ili kila afanyaje? Aaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Mtu ambaye ni ndugu katika Kristo na ni mzinzi hajaamini, huyo wachana na ni jina la Yesu tu anataja, ni wokovu tu anataja, lakini si ndugu yako, maana kwa matendo yake haonyeshi ishara nzuri. Haleluya! Hebu acha tuangalie mambo madogo tu. Ukinisikiza leo unaweza kufunguka kitu hapa. Dhambi ni nini? Umewahi kujiuliza? Tunang'ang'ana dhambi, una dhambi, una dhambi, dhambi. Umewahi kujiuliza ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume na taratibu. Dhambi inaweza kuwa umeenda kinyume na taratibu ya mwanadamu mwenzako ama kinyume na taratibu za nini? Za Mungu. Haleluya! Kwa hiyo ukienda kinyume na sheria za Mungu, basi umetenda nini?
Amina.
Dhambi. Si ni sawa? Lakini watu wengi wanafikiria kwamba Yesu alipokufa msalabani hakuna tena dhambi duniani. Kwani wale walio pale nje si tunawaita wenye dhambi? Kama Yesu alikufa msalabani na hakuna tena dhambi, mbona wale jamaa bado wako pale nje? Kuna watu wakisoma Yohana, soma Yohana 19:28. Wanasoma hiyo alafu wanakuambia kwamba dhambi iliisha na dhambi iliondolewa duniani. Hapana, dhambi iko duniani, ila wale watakaoepuka dhambi ni wale watakaomkubali Yesu na kumwamini, na baada ya kumwamini watembee ndani ya Yesu. Soma hiyo 19:28 Yohana. Dhambi iko, sio kwamba dhambi hakuna. Maana ya dhambi ni kwenda kinyume na taratibu. Na mara ngapi watu wanaenda kinyume na taratibu? Dhambi iko tu, lakini ukimfuata Yesu utaenda kwa taratibu zake na hautakuwa mwenye dhambi. Soma mtumishi.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 28 inasema, baada ya hayo Yesu
Yes, ndiyo. Ehe. Baada ya hayo Yesu
hali akijua ya kuwa yote yamekwisha
hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika,
kumalizika, ili andiko litimizwe,
nalo andiko litimizwe, akasema naona kiu.
akasema, naona kiu.
Haleluya!
Amina.
Hapo Yesu anakata roho. Hapo Yesu anaona yote yamekwisha timia. Yaliyotimia ni kazi aliyokuja kufanya, si ni sawa?
Yes.
Kukamilisha Torati na manabii na kuweka watu huru waingie ndani waepuke dhambi. Lakini mtu anakwambia katika hilo andiko kwamba Yesu Kristo alipokuja na akafa msalabani, ukiokoka tu hauwezi tena kukosa wokovu, wewe si mwenye dhambi tena, si ni sawa?
Amina.
Lakini dhambi iko tu. Ikiwa utaokoka na upokee Yesu, ni lazima utembee kwa kanuni na sheria za Yesu. Haleluya!
Amina.
Lakini kama ingekuwa tikiti ni kwamba nikisema nimeokoka basi mimi sasa niko huru. Kuna watu wameokoka wanasema hata kuomba hawaombi, kufunga hawafungi, kutubu hawatubu, kwa sababu Yesu alimaliza yote pale msalabani. Paulo anapoongea uzinzi kwa ndugu aliye ndani, kwa nini huyo alisema ameokoka, mbona haikuisha kwake, bado ni mzinzi? Si Paulo anasema mkiwa na ndugu mzinzi mkataeni.
Kwa nini awe mzinzi ndani ya Yesu? Na Yesu alimaliza yote. Wale watakaoepuka dhambi ni watakaompokea Yesu na watumike na imani iliyo sawa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mara nyingine utaambiwa ukishaokoka uko sawa, usifanye hii. Hata sisi tunapenda sana mtu akishaokoka asirudi tena kutenda mabaya, lakini kwa sababu bado tuko duniani na ubinadamu, kuna wakati tunaghafilika, si ni sawa? Na tukighafilika, njia ya pekee ni kurudi kwa Baba na kutubu kwake. Haleluya!
Amina.
Wanasema katika, hebu soma tu mstari mmoja hapo, Wakorintho wa kwanza 10:12. Anayejidhania kwamba ameokoka na aangalie sana asianguke. Hebu soma hiyo.
Kitabu ni Wakorintho.
Yaani ushampokea Kristo, lakini uwe makini ili usije ukafanya nini? Haya, soma hapo.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 12.
Ehe.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke, kwa sababu jaribu tutakalojaribiwa sisi ni wa kiwango cha mwanadamu.
na angalia asianguke.
Sasa ukishindwa kustahimili jaribu unaanguka, kwa sababu ukishikilia kwamba jaribu linapita, Yesu atafanya na njia ya wewe kupita. Lakini kuna watu miongoni mwetu jaribu likija ndio wameenda kabisa. Haleluya! Lakini wewe na mimi ukivumilia hilo jaribu, Mungu hata kuacha, atakufungulia na njia ya kupita. Wacha nisome maandiko mawili alafu niachie hapo. Haleluya!
Amina.
Nafikiri tunaelewana. Ni jambo zuri kuelewa kwamba maandiko yapo na yanahitaji kueleweka vizuri, hasa hizi nyaraka za Paulo. Dhambi ni kwenda kinyume na taratibu. Nisomee kitabu cha Wakolosai 1:13 na 14. Wapendwa, katika wokovu na hizi nyaraka tunazozisoma, tusipozisoma vizuri tunaweza kutoka katika mstari. Kuna mahali hauruhusiwi kukaa na mtu na kuna upendo, na ni huyo mwandishi ndio anayeandika. Soma Wakolosai 1:13 na 14, tuingilie jambo lingine kidogo.
Kitabu ni Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13 inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Ehe. Naye alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa pendo lake
akatuokoa na kutuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wake.
mwana lake.
Si ni sawa? Yaani wakati unaokoka kuna mahali unahamishwa, si ni sawa?
Ndio.
Na ukishahamishwa unaingia ndani, si ni sawa? Sasa kuna watu husema kwamba matendo yako baada ya kuokoka si muhimu, lakini mimi naelewa ya kwamba matendo yako ya kwanza kabla hujaokoka ndio unasamehewa dhambi zote. Ukiwa ndani ya wokovu ni lazima utembee vizuri, si ni sawa? Sio kwamba utakuwa ndani ya wokovu unafanya kile unataka.
Ndio.
Hatungeandikiwa masengenyo, hatungeandikiwa wivu, hatungeandikiwa hila, kwa sababu ukishaokoka si uko sawa? Si ndio uko sawa? Mbona uandikiwe wacha hila?
Yes.
Kwa sababu hivi vitu bado vipo. Acha masengenyo, acha wivu, hizi vitu bado ziko na dhambi haijaondoka. Dhambi anaiepuka mtu kwa kumpokea Yesu Kristo na kumtumikia. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Baada ya sisi kuokoka, sio kwamba tumeokolewa na Yesu, keti tu mtumishi, sio kwamba tumeokolewa na Yesu tuje tukae ndani ya wokovu tutulie. Hapana. Wakati unaokoka, Yesu amekuita na sababu uingie ndani. Kuna kile Yesu anataka umfanyie. Ni sawa? Kuna majukumu ambayo Yesu amekuita ndani umfanyie. Hautaingia katika wokovu utulie, bali utaingia katika wokovu ili uanze kufanya kazi za Kristo. Sasa katika hayo matendo mema na kazi za Kristo ndiyo unatayarishiwa taji ya kuja kuipewa, ambayo hiyo tunaipata kwa Ufunuo 2 mstari wa 10. Kuna taji utapewa, na hiyo taji utapewa kwa kutembea vizuri ndani ya wokovu. Haleluya! Kwa hivyo hata mimi mchungaji ninawaambia, Ninapenda na ndiyo sheria ilivyo ya kwamba ukiokoka ni uwe mtakatifu. Ule ubinadamu tu ndio inatufanya kuna wakati tunateleza, na ukiteleza ufanye nini? Ukiteleza, njia pekee ni kutubu na kurudi kwa Kristo. Haleluya! Wakolosai 1:13 alituondoa kule gizani akatuingiza katika pendo lake, si ni sawa? Tuko ndani ya wokovu sasa, si ni sawa? Hebu msikize Paulo anavyosema tena, nisomee hapo, nisomee Wafilipi 3:12. Paulo huyo anaongea, tushatolewa nje, wewe ushaokoka, uko ndani. Paulo ashaokoka, yuko ndani. Wafilipi 3:12, tushaokolewa sasa, tuko ndani, sisi ni ndugu ndani ya Kristo. Huyo huyo Paulo aliyeandika Wakolosai ndiye anaandika tena Wafilipi. Sasa twende na Wafilipi.
Kitabu ni Wafilipi 3 mstari wa 12 nasema, si kwamba nimekwisha kufika,
Ehe, si kwamba nimekwisha kufika, si anaongea sasa, lakini si ameokoka, lakini si kwamba amekwisha kufika, ehe,
kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu,
au nimekwisha kuwa kamilifu. Twende tumtumishi.
La.
La, la, unasikia hiyo la, hajafika na hajakamilika, lakini ameokoka.
Mkamilifu. Okoka.
Ndiyo maana kuna masengenyo, kuna wivu, kuna nini. Wewe kama mwanadamu unakamilishwa na Yesu kwa kutumika vizuri. Ukienda vizuri hautapatikana, lakini hujafika na hujakamilika mpaka utakapolala. Twende mtumishi.
Bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo
Bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake
kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
nimeshikwa na Kristo Yesu. Ehe, ndiyo ndugu,
13. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu
sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika,
kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu,
ila natenda neno moja tu,
nikayasahau yaliyo nyuma,
nikayasahau yaliyo nyuma, ambayo ni dhambi yalikotoka. Ehe,
nikayatumikie yaliyo mbele.
nikayatumikie yaliyo mbele ya Kristo. Ehe, ndiyo nakaza mwendo.
14. Nakaza mwendo
Paulo bado anakafanya nini? Anakaza mwendo. Ehe,
nifikirie mede ya dhahabu ya mwito mkuu
nifikirie mede ya dhahabu ya thawabu ama mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo.
ya thawabu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Tunaona bado yuko mbioni ili afikirie mede ya dhahabu ya Mungu katika nani? Kristo. Bado yuko mbioni yeye, yaani yuko bado anakimbia, hajaokoka hati ametosheka, amefika, amekamilika. Twende mtumishi.
15.
Ndiyo.
Basi sisi tulio wakamilifu,
Basi sisi tulio wakamilifu, tulia tu. Basi sisi tulio wakamilifu inamaanisha nini hapo? Wakati umeokoka na unatumika vizuri, wewe ni mkamilifu, lakini kwa sababu ya ubinadamu unaweza gafilika, na ukitubu unabaki vile vile mkamilifu. Si kama mmenielewa hapo?
mkamilifu,
Wakati umeokoka wewe ni mkamilifu, lakini unapiga mbio. Sasa kuna wakati utagafilika kama mwanadamu, ukitubu unarudi tena kuwa mkamilifu. Ndio maana Paulo anasema sisi tulio wakamilifu, kwa sababu wakati huo Paulo anapiga mbio, lakini anajijua anatembea katika laini gani.
mkamilifu.
Haleluya, twende mtumishi.
Na tuwaze hayo,
Na tuwaze hayo,
na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Tosha tu 15. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo ndiyo ameandika kwa Wakolosai 1:13 na 14 ya kwamba alitutoa gizani akatuingiza katika pendo la mwana wake ambaye ndiye Yesu Kristo. Yeye ndiyo anaandika katika Wafilipi kwamba msidhani ya kwamba nimekwisha kufika, la, na bado sijakamilika. Kumaanisha nini? Hii safari ya wokovu ni mwendo. Mathayo inatuthibitishia 24:13, wale watakaofika mwisho ndio wataokoka, watakaovumilia mpaka wapi ndio watafanya nini? Kwa hiyo wokovu ni safari. Ndio maana kuna wakati mwingine unapata mtu ameokoka leo, baada ya mwezi amekuwa mwalimu.
Kuna dhana ndani yake ya kwamba amepokea roho yule yule ambaye wewe ulimpokea. Sasa kama roho ni yule yule, yeye naye yuko sawa na wewe. Lakini Biblia iko wazi, Paulo anasema kwamba ukiwa mtoto utakunywa maziwa na ukitoka kwa maziwa unaenda kwa chakula kigumu. Ni wazi kwamba ukiokoka saa hii huwezi kuwa na mtu ambaye amemshika Yesu vizuri toka mwanzo mkawa sawa, haiwezekani, kwa sababu wewe bado ni mtoto, unahitaji nini? Maziwa. Haleluya! Sasa mtu anaokoka leo, baada ya mwezi ameanza ushindani. Ukimuuliza anakwambia roho ni yule mmoja uliyempokea wewe, ndiye niliyempokea mimi. Wacha niwaambie, kuna viwango vya karama na kuna viwango vya utukufu. Haleluya! Usione umeokoka leo ukapambana na mchungaji wako, ukapambana na mwalimu wako kwa sababu roho ni mmoja. Hapana. Paulo anasema vizuri, mlipokuwa watoto wachanga mlikunywa nini? Maziwa. Ngoja unywe maziwa, ukitoka kwa maziwa uingie kwa chakula kigumu. Haleluya! Lakini kwa sababu ya kiburi na kujiinua, mtu aliyeokoka mwezi mmoja anakwambia roho ni huyo mmoja na roho ndiye ameniruhusu mimi nafundisha, na vitu anavyofundisha ni kupoteza watu. Haleluya! Kwa hivyo nilikuwa nimeleta mambo haya ili tuangalie hizi nyaraka za Paulo, hizi barua tuzisome vizuri, tuzisome vizuri. Haleluya! Haya ni mafunzo leo, na mafunzo huwa hayaendi muda mrefu, kwa sababu ukiwapa watoto dozi kubwa wanaweza wasishike, si sawa? Leo nimewaambia tu kidogo tu kuhusiana na upendo upo, lakini huyo aliandika upendo ndiye huyo anasema tokeni kati ya wale, waacheni ndugu wa aina hii, si sawa? Hii ni kumaanisha kuna kitu tunafaa kuchimba zaidi, tuangalie mwandishi anasema nini, anasema nini. Mimi kwa sasa hivi nimemaliza, nataka tu mtu wa kuchangia, alafu tuende nyumbani mapema. Haleluya! Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Mji mzuri mbali sana,
Malaika wanatungojea kwa shangwe kuu na furaha mbinguni kwa Baba.
wapi? Mji mzuri mbali sana,
Malaika wanatungojea kwa shangwe kuu na furaha mbinguni kwa Baba.
wapi? Tunaenda
Mbinguni kwa Baba. Mbinguni kwa Baba.
tunaenda
Mbinguni kwa Baba. Mbinguni kwa Baba.
Haleluya! Peana mic leo, tuende na maswali kidogo. Kama kuna changizo, kuna swali, mafunzo huwa namna hiyo. Karibu sana ndugu yetu Josefu, karibu sana, karibu sana Josefu. Kama umenisikia, unaweza kuchangia. Wana Beroya wako namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen, amen.
Ni andiko nilikuwa nataka niongezee, na hiyo andiko inatoka katika kitabu cha Mathayo 13 mstari ni ule wa 24.
Ehe,
Bwana Yesu asifiwe.
ndiyo. Amen.
Ingawaje mahali hapa ni kama sioni vizuri kusoma, sijui
Njoo hapa tu, njoo hapa mbele tafadhali, njoo hapa mbele.
bado umri unaelekea watumishi, lakini
Na tunajua siku zinaenda, siku zinaenda, lakini bado upo.
ni hivi,
Ehe.
maandiko haya, kuna andiko moja iko hapa ambayo inatumika sana, na ile andiko linatumika sana katika makanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni ile andiko ambalo Yesu alitoa ule mfano wa magugu na ngano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuangalie kulingana na vile mtumishi ametufundisha, kwa sababu andiko hili huwa linachanganya sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema hivi, kwanza hiyo ni Mathayo 13 verse 24.
Ehe. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Ile andiko linasema hivi, Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Ehe. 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 Ndiyo.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katika ngano, akaenda zake.
Eh. Eh. Ndiyo. Mhm. Mm.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa,
Mm. Yes.
pakaonekana na magugu.
Mm.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Eh. Ndiyo. Yes.
Umepata wapi basi magugu?
Yes.
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Mm.
Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Eh, ehe.
Akasema, la, msije mkayakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
Mm. Ndiyo. Yes. Yes. Mm.
Wacheni yote
Yeah.
vikue hata wakati wa mavuno.
Ndiyo.
Na wakati wa mavuno nitawaambia wafunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano muyakusanye ghalani mwangu.
Ehe. Mm. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sasa mtumishi, kulingana na vile ulikuwa umetufundisha kuhusu upendo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbukeni huyu ni huyu Yesu mwenyewe ambao leo tunasoma habari zake, Yesu akikemea dhambi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utapata hili andiko lilichukuliwa advantage makanisani.
Eh.
Watu leo hii wanasema hili andiko ni la kanisa. Tukipata mwenye dhambi kanisani, tunastahili kumuhifadhi kanisani aendelee na kutenda uovu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pale Paulo anasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo tunatakikana tuwe katika roho, tuangalie ilikuwa inafundisha nini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili andiko haliinenei makanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili andiko liko nje ya makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano leo nikinapoona vile mataifa wanaenenda, kuna mambo siwezi kuwashurutisha wafanye, kwamba wao hawajaokoka kumpokea Kristo, ila hali mimi nimeokoka kumpokea Kristo.
Hallelujah. Ehe. Ndiyo. Mm.
Kwa hivyo nitawaambia uzuri wa Kristo.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili andiko limeletwa kuwa kanisani.
Amen.
Leo hili andiko linafundishwa kanisani, wacheni wenye dhambi wakusanyike na waliookoka.
Eh. Eh. Eh.
Tumishi, hapo ndipo tulipokuwa tunasema tuangalie hiyo hekima.
Hallelujah. Hebu msomaji njoo. Msomaji kidogo hapo hapo. Josefu umeleta point nzuri sana. Tofauti yako nimeielewa. Hao ambao wako nje, yani watu hawajaokoka, hii dunia ni hii moja, maana shambani ni duniani, hawawezi kuondolewa, si ni sawa? Tuko nao hapa hapa duniani, si ni sawa? Tuko nao hapa. Sasa siku Bwana atakapokuja, hao watakusanywa na sisi tutaingia mbinguni, si ni sawa? Kwa hivyo hapo ni kwamba sio ati watu walio ndani, ni wale walio nje. Sasa Paulo amesema vizuri hapo, soma Wakorintho wa kwanza 5:9 pale niliposoma, anasema ni afadhali tusiondolewe duniani, yaani naoana na hiyo. Sasa ndio nataka hapo upate hiyo pointi vizuri, kwa sababu Paulo anasema kama ingebidi hivyo tungeondolewa. Ehe, twende mtumishi 5:9 Wakorintho.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 9 inasema, niliwaandikia katika waraka wangu
Ehe. Niliwaandikia katika waraka wangu
kwamba msichangamane na wazinzi.
kwanza kwamba msichangamane na wazinzi.
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii.
Unaona hiyo point sasa. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, ni kumaanisha watu wako nje na ni wazi, hao wako nje, si sawa? Sasa hawawezi kuondolewa. Sisi kanisa tuko kando. Ehe, twende mtumishi.
Au na wenye kutamani
Au na wenye kutamani. Kwa sababu gani? Tutaenda tutanunua vitu kwao leo, si sawa? Ni mtu hajaokoka lakini anauza kitu chake. Tuko nao dunia, hatujaondolewa, tuko nao hapa hapa, tunafanya biashara na wao, lakini siku ikifika si itakusanywa.
duniani na wao,
Twende mtumishi.
au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu.
Au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu,
Maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia
maana hapo ingetulazimu tupewe dunia yetu nyingi, tutoke katika Lakini sasa Paulo anasemaje?
nyingine.
Hiyo tumemaliza ya watu wa dunia na sisi. Sasa tuende kwa ndugu ndani sasa. Sasa hapo ndani sasa ndio tunaambiwa aliye ndani na ana tabia hizi mkatae, arudi kule nje kwa wenza, au sio? Twende mtumishi.
Mstari wa 11.
Ehe.
Lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu,
Mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu
akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi.
akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula na.
Naye.
Sasa kuna kula naye sima na nyama na kuna kula naye neno la Mungu. Lakini hekima hii naiweka kwenu leo ya kwamba mtu kama huyu haondolewi mara moja. Tuko na step zetu, nimewahi kuwafundisha. Unamwambia mtu hili jambo ni baya, wacha, hataki. Mara ya kwanza hataki, mara ya pili hataki, mara ya tatu sasa ndiyo Biblia inasema mtu kama huyu msichangamane na, kwa sababu Tito 3 mstari wa 9 na 10 inasema ya kwamba mtu yoyote mwenye upuzi mkatae. Ni sawa? Na mtu akianza hizi tabia sio kwamba tunamfukuza tayari, hapana. Tunamwambia wewe badilika. Si ni sawa? Kwa sababu hata Wagalatia 6:1 inasema ndugu yenu akigafilika mregesheni kwa upo. Bado kuna nafasi ya kuongea na karabu, bana karabu. Achana na kuangalia vitu kama vile, achana na wizi bana. Tuko na hiyo nafasi, lakini ikishindika sasa mtu kama huyu tumkatae, maana atakuwa chachu katika kusanyiko. Si ni sawa Elena? Tumekwambia wacha hii, wacha hii. Sasa mara ya tatu tunakwambia sasa ndugu, Biblia inasema kwa sababu gani tusile naye? Kama ni chakula cha roho, yeye akiwa hapa hasikii neno. Akili yake iko kama ile story nimewapa ya wale wasichana. Na alikuwa mamake anaosha vyombo lakini wanapika, akaulizwa uko na kijana? Sema eh. Sasa yeye mtu atakuwa hapa, neno linasomwa na hayupo. Kwa sababu tunakula neno lakini yeye hayuko. Kwa hivyo huyo hafai hata tukae naye, maana hasikiki na hasikii maonyo. Tito 3 mstari wa 9 anasema ukishamuonya mtu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu mkata. Sasa hekima ni moja tu ya kwamba tukishakwambia acha hii mara tatu, sasa tunajitenga, tunatoka kwako, tunakuacha. Ndipo Paulo anasema ndugu aliye ndani, huyo ndugu aliye ndani, wale walio nje wachaneni nao, wale wanatuhitaji tuwahubirie waingie na, lakini ndugu aliye ndani anajua nuru na ni mkora hapa ndani. Tukishamuonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tumkataa. Tumeelewana Jose? Hapo imeingiana vitabu viwili hivyo, Wakorintho na Mathayo, imelenga kitu kizuri sana. Haleluya. Mwingine tusonge vizuri. Karibu karamu, patie karamu.
Mimi ni kuongezea tu katika mambo hayo ambayo umefundisha.
Amen.
Katika dunia hii tunaishi na wenye dhambi, tunafanya nao kazi wenye dhambi, na hata katika makazini tunafanya nao. Lakini katika neno hili ambalo Paulo analolinena hapa sasa, tutatofautishwa sisi na matendo. Yule akiwa pale ni mzinzi, mimi ambaye nimeokoka ni lazima nisimame katika zamu yangu ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutenda linalo mpasa Mungu, nichukie uzinzi. Maana tuko hapa duniani moja, tuko katika shamba hili la dunia.
Yes.
Anafanya kazi, ninafanya kazi, ninaishi na yeye anaishi. Sasa katika kuishi ni lazima tutachangamana, kwa sababu tutagawanywa pale na matendo. Yule matendo yake yakiwa maovu, mimi matendo yangu inanipasa nifanye mema ili tuonekane tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa tutagawanywa pale, nitatoka kati ya yule, mimi natenda matendo mabaya, yeye anatenda mema.
Amen. Ndio.
Ndio tukisoma Ufunuo hapa,
Yes.
Ufunuo 18 mstari wa 8 inasema, Ufunuo 18 mstari wa 4, ni maono haya ya Yohana, anaonyeshwa mambo.
Ehe. Eh. Ehe.
Ine inasema hivi: kisha nikasikia Tumeokoka, ambao tunatenda mapenzi ya Mungu, maana tuko katika dunia hii yenye tunaishi na watu wenye dhambi. Sasa tukatoke katika kule kwao.
Yes.
Tutatoka vipi? Matendo yetu, tabia zetu, mienendo yetu isiwe kama wale tunatoka kwao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hivi tuwe watakatifu hata Bwana atakapokuja vuna, tuonekane sisi watakatifu, tuwekwe ghalani, na wale ambao hawatendi mema wawekwe katika mahali ambao wanatakiwa. Barikiweni sana.
Amen. Haleluya. Makofi mazuri. Hilo andiko sikuwa nalo, nimelipata Ufunuo 18:4. Tunaambiwa tokeni. Si ni sawa? Tutoke kwa yule mnyama na mawakala wake. Mwingine jamani anayetaka kuchangia, karibu Mama Teresia pale nyuma. Karibu Mama Teresia pale nyuma.
Amina, mtanisaidia kwa hili Nehemia 5:5 kama tulivyosema na mtumishi Karaba alivyosema, walakini miili yetu ni kama miili ya ndugu zetu na watoto wetu kama watoto wao. Kumbe mnawatia utumwani wana wetu na binti zetu kuwa watumishi, na baadhi ya binti zetu wamekwisha kutiwa utumwani, wala hatuwezi kujiepusha na hayo, maana watu wengine wana mashamba yetu na mizabibu yetu. Nikisoma hili andiko ni kumaanisha kwamba hata manyumbani mwetu naweza kuwa mimi nimeokoka, lakini mtoto wangu hajaokoka, anafanya nini?
Yes. Yes.
Anafanya mambo ambayo hayafai. Hatuwezi kujiepusha nao, maana ni watoto wetu, tuko nao nyumbani.
Yes.
Amina.
Haleluya. Asante sana. Umeona hiyo? Tuko na watoto hawajaokoka na hatuwezi kuwaepuka. Si ni sawa? Huwezi kusema sasa ufukuze mtoto wako, hapana. Si ni sawa? Yeye hajaokoka, tuko kwa dunia moja kama Mathayo ilivyosema, ngano na magugu ziwe pamoja, lakini siku ikifika. Sasa Paulo ameweka tofauti nzuri sana. Kuishi na mtu ambaye hajaokoka hakuna shida yoyote, lakini ndugu ambaye ashaijua nuru. Hebu tusomee kitabu kimoja alafu nipeane nafasi. Ndugu ambaye ashaijua nuru na yuko katikati yetu na anasema Bwana asifiwe na ni mzinzi ndani, hapo ndio kuna shida. Paulo hataki hiyo. Ni sawa?
Amina.
Haya, soma hiyo waraka wa pili wa Yohana 2:20. Ni waraka wa pili wa Yohana 2:20. Kuna kitu pale. Waraka wa pili wa Yohana 2:20, kama unaweza kuipata. Waraka wa pili. Haya, wacha niangalie kama ni wa kwanza. Si wa Yohana, ni waraka wa Petro, tafadhali. Waraka wa Petro wa pili 2:20. Waraka wa pili wa Petro 2:20. Itatupatia kitu hapo, kwa sababu wale walio ndani huwa ni hatari kuliko walio nje. Unajua mtu kama hajajua kitu mpelekee ujumbe, si sawa? Lakini mtu ambaye alikwisha kukubali Yesu ni Bwana na yuko ndani, kumbe ni chachu ndani, atatukula, si ni sawa? Haya, twende mtumishi.
Kitabu ni waraka wa pili wa Petro mlango wa 2 mstari wa 20 nasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia,
Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia
kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo,
kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Huyu ameokoka, si ndio? Ashakimbia machafu na sasa yuko ndani na amemjua Bwana na Mwokozi nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Kama wakinasa tena na kushindwa,
Kama wakinaswa tena na kushindwa,
hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ya kwanza. Hii inamaanisha nini? Mtu yeyote aliyekwisha kuipokea nuru ya wokovu na
21.
atende 21.
Maana ingekuwa heri kwao
Maana ingekuwa
Kama wasingalijua njia ya haki,
Kama wasingalijua njia ya haki, kuliko kuijua,
kuliko kuijua, kisha kuiacha ile amri takatifu
kisha kuiacha ile amri takatifu walioipewa.
walioipewa.
Malizia tu 22, twende tu.
22.
Ehe.
Lakini imetukia kwao
Lakini imetukia kwao
sawasawa na ile mithali ya kweli,
sawasawa na ile mithali ya kweli,
mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe,
mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe,
na nguruwe aliyeoshwa
na nguruwe aliyeoshwa
amerudi kugaagaa matopeni.
amerudi kugaagaa matopeni. Nikianza pale 20, mtu yeyote aliyekimbia machafuko ya dunia akaingia ndani akamjua Mungu Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, yani amekuwa complete, yuko ndani ya Yesu. Kama akishindwa tena, kama akinaswa tena na kushindwa, hali yake ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Huyu mtu ameokoka, baada ya kuokoka akarudi nyuma, wanasema kubackslide labda kwa lugha ya Kizungu, akanaswa tena. Sasa hali yake ya kwanza, hali yake ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ya kwanza.
Kwanza.
Sasa mtu kama huyu tukiwa naye ndani, alikuwa ameokoka na sasa yuko ndani yetu, ni nini kitakachotumika ndani yake? Ni werevu wa kishetani. Vijana wetu wa kike hapa, kama ni mtu mwanamume, saa yote tukimaliza kanisa yuko nao, na kama ni mama atapambana na wazee, na kama ni wizi, kama ni ujanja amejaza, kwa sababu amejifunika kama vile chui akiwa amevaa ngozi ya kondoo. Tunamuona ni ndugu yetu, lakini mambo yanaharibika ndani mwetu. Kwa hivyo mtu kama huyu ndo tunaambiwa sisi tutoke kwake ama yeye atoke kwetu. Kwa sababu gani? Inasema maana ingekuwa heri kama hangejua, lakini kwa vile amejua, basi hali yake itakuwa mbaya, si sawa? Kwa hiyo tunadili na watu walio ndani, wale walio kule nje Mungu atawahukumu. Hiyo inazungumziwa pale pale tumetoka waraka wa kwanza wa Korintho 5:13 inasema nyinyi muondoeni yule mbaya, lakini yule aliyekule nje Mungu atamhukumu. Kwa hiyo ukishajua ukweli na ujue kweli uko ndani ya Kristo, ukishindwa na kunaswa tena, wewe utakuwa very dangerous. Sawa sawa. Ndio maana Paulo hataki kuwe na chachu ya ndugu ambaye amemjua Kristo na ni mzinzi. Uzinzi wake hautakuwa sawa na yule aliye pale nje. Ujanja wake hautakuwa sawa na aliye pale nje, maana yeye yuko zaidi. Ya hali yake ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa hivyo Paulo alikuwa anasema watu kama hawa hata tusiwasalimie, tusikule nao, kwa sababu ile chachu yake ikikupata wewe umeisha. Haleluya!
Amina.
Lakini mambo haya yote yanazungumziwa, lakini upendo si upo. Sasa upendo, sasa leo nakufundisha pointi moja. Upendo ambaye ni Yesu hapendi upuzi. Unaona sasa? Ukishajua umeokoka, jua Yesu hapendi upuzi. Tembea na utakatifu. Ukianza janja janja na upuzi, maandiko yanakukataa automatically. Hii inasisitiza utakatifu miongoni mwetu. Usiingie ndani ya wokovu alafu ukaanza ukora mwingi. Tuna uwezo wa kukukataa, maana Paulo anajua ukizidi kukaa na hawa jamaa utawachachua. Kinachosisitizwa na upendo ni kwamba ukishampokea upendo Yesu, tafadhali usirudi nyuma, utakuwa mbaya. Neema inakataa mabaya, si sawa? Kwa hivyo msisitizo wote wa upendo ni kwamba tembea vizuri. Haleluya!
Amina.
Lakini hatutakamilika, tunatembea vizuri mpaka yeye atakapotukamilisha. Hakuna mtu anaweza kujikamilisha mwenyewe, si sawa? Yeye ndiye atatukamilisha, na ndiyo maana kuna nafasi ya hukumu mwisho, kwamba itakuwa na hukumu. Si siku ya hukumu iko, kwa sababu bado tuko safarini, bado tuko safarini. Haleluya! Haya, mwingine, karibu Helena.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Hapa kuna andiko ambalo nikilisoma mtumishi linanikoroga kulingana na huo ujumbe wako sasa.
Haya, soma tu. Sawa.
Ni Mathayo Mtakatifu chapter 7 verses 3.
Haya, soma tu.
Inasema, basi Mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii?
Roho atatusaidia. Ehe. Eh. Ehe.
Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe?
Ehe.
Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema ukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
Mm. Mm. Ehe.
Sasa hilo andiko nikiunganisha na huo ujumbe, mimi ninakorogeka mtumishi, hebu utufafanulie.
Mm. Hebu niambie unakorogekea wapi kwa mfano? Na unakorogekea wapi nikupate?
Nakorogeka hivi.
Mm.
Kwa mfano, mtumishi hapa amezidi, umemuonya ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka amekaa kando.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Sasa nayo maandiko inasema tusimhukumu, tusiangalie mwanzo, tusiangalie sisi.
Ehe.
Eh.
Sasa sisi tunajiangalia vipi? Wakati ambapo Paulo anaongea maneno haya, kumbuka Paulo pia alikuwa amejiangalia. Maana ni Paulo anaongea haya maneno, si sawa?
Mm?
Sasa hapa kwa Mathayo iko tofauti kidogo. Kwa sababu gani?
Mm.
Hapa kwa Mathayo iko tu wazi ya kwamba Elena uko kanisani na tunakukataa bila sababu. Ndiposa nikasema zile step tatu ya kwamba ikiwa Elena unafanya kosa, hatutakuhukumu, tutakuita tukwambie hapa unafanya makosa.
Mm.
Sasa urudie tena na tena na tena, si ni sawa? Sasa hapo ndipo andiko linatuambia wale walio ndani, mtu kama huyo Paulo amesema tusiwe karibu naye, si sawa? Lakini sasa kile unachozungumza wewe ni kwamba mimi nakuhukumu na bado sijajiangalia mwenyewe, si sawa? Sasa ile si ya kumhukumu, ile ni ya kuangalia tabia zake katika.
Oh.
Okay, tuseme kwa mfano tu, wacha nitumie Anton. Anton, kumeletwa ripoti na kila mtu ameona amemtongoza Selina, si sawa?
Mm.
Tukakaa, mzee, wachana na hii mambo, hatumhukumu. Kumbuka, na hiyo hakuna hukumu, ni ushauri, kumuonya, hatujamhukumu hukumu bali. Haya, ikae kae, wiki nyingine amemfuata Sara, ripoti tena. Unaona vipi mzee, tulia bana, tulia mzee, unaona ukafanya makosa utaharibu watu.
Mm.
Wiki nyingine amemfuata Rozi, unaona.
Mm.
Sasa tushamuita, tumekaa naye, tumemwambia wewe mzee, hii tabia wacha, si sawa? Na hataki, si sawa?
Mm.
Sasa Paulo pia katika nyaraka zake anashauri sisi sasa ambao tuko hapa ndani tunaweza tusimfukuze Anthony, lakini tukakaa mbali. Unaona sasa, sio watu tunamfukuza tu maana sasa naanza nikiwa naenda nyumbani, Anthony akiniambia twende pamoja, naongea na ngoja mtu hapa kidogo, hekima sasa.
Oh.
Sasa kwa sababu nikitembea naye huyu atanipaka ile chachu, lakini simhukumu.
Eh, atakupaka maji.
Unaona sasa, lakini atanipaka ile chachu, maana mhukumu ni mmoja tu Mungu, lakini najiepusha naye kwa sababu nikitembea naye ataniambia, ah, juzi nimekuwa na mtoto fulani bwana, yaani story ni hizo, ni mama fulani ananipenda sijui nini.
Oh.
Sasa hizo zitanitia katika shida, si sawa? Lakini kuna ile ya direct ya kwamba nakufuata nakwambia, Elena, wewe ni mbaya. Sasa hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, si sawa? Yaani natenga na wewe direct moja kwa moja, hiyo ni mbaya.
Amen. Amen.
Lakini kama ni mtu ameonywa na tabia inaendelea, sasa tunaweza kutoka kwa mtu, sio kwamba hati unamfukuza.
Amen.
Yaani hiyo ni hekima utatumia kujiondoa kwa, tuseme kama mtu ni rafiki yako na ana tabia mbaya, kwani utamfukuza kwako? Si utajipa shughuli.
Mm.
Amekuja twende mahali fulani, unamwambia hapa. Sasa Paulo naye amezungumza mambo haya kwa hekima, kwa sababu pia kumfukuza mwanadamu mwenzako toka toka pia haviendi, si sawa?
Amen.
Lakini watu watakuavoid, si sawa?
Mm.
Watu watakuavoid. Kuna andiko linasema katika Methali, si twende.
Mstari wa 6 uko na jibu hapo hapo.
Haya, twende mstari wa 6 hapo hapo. Hapo hapo mstari wa 6.
Asome
Mstari wa 6. Kuna andiko nilisoma katika Methali inasema mtu huheshimiwa kwa ajili ya sifa yake. Na wacha niangalie kama nitaiona. Endelea nasoma mstari wa 6.
Mstari wa 6 unasema, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakasikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua.
Eh. Ehe. Ehe. Mama Teresia, unaweza kujieleza kidogo?
Amina. Kitu ninachosema ni kwamba kitu ambacho umetambua hiki ni kibaya, unaona mtu labda umemwambia na bado anaendelea na lile jambo.
Ehe.
Sasa wewe ukijua kwamba hapa kuna shida, ni wewe ujiepushe kwa hekima, usije uka. Ndio maana tunaambiwa msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe. Ni kwamba kile kitakatifu ambacho kiko ndani mwako usije ukafanya nini, yule akakurudisha nyuma, tunaambiwa atakurarua.
Ehe.
Ni kwa maana ukishikana na mtu kama huyu, mwisho atakubadilisha, utakuwa na wewe kama yeye. Kwa hivyo katika hekima, wewe kaa wapi?
Kando.
Kando. Wewe jua kwamba hapa kuna shida, hauhitaji kumkemea kwa sababu wewe pia ni mwanadamu. Huenda kuna kesho utakosea ama labda utafanya kitu ambacho hakistahili. Sasa usimtenge ama usimkemee, yani usimsema kumhukumu kwa lile jambo analolifanya.
Ehe.
Ni kwamba wewe jiangalie wewe, na ukishajua kwamba wewe hii hali si nzuri kwangu, wewe fanya nini? Tumia hekima ukae kando, lakini si kwa kumtenga ama kumtoa nje kabisa. Kaa naye, lakini katika hekima ya Mungu asijue, manake yule yule utamkemea, kisha atakuja atakwambia wewe, kwa nini uliniambia hivi na wewe unafanya hivi? Sasa hivyo ndio kukurarua. Kwa hivyo ni kuwe na hekima ya kuishi na mtu kama huyu ambao unajua huyu ana tatizo ama kuna kitu anafanya ambacho hakifai, na labda umemwonya na hasikii, wewe muache, muombee tu Mungu na Mungu atambadilisha mwenyewe.
Amen. Kwa kifupi, okay.
Acha niseme hivi katika hii andiko Mathayo 7 inasema hivi: basi wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti
Iliyo ndani
iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe iangalie. Sasa katika andiko hili nalielewa, huyu anakosa dogo na huyu anafanya makosa makubwa.
Makubwa.
Sasa anajaribu kumuonya aliye na makosa madogo, na yeye mwenyewe naye amebeba mizigo mizito.
Na yeye mwenyewe naye ana mizigo yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa ndio neno linakwambia kwanza, kabla haujamwambia yule atoe kidogo, wewe jiangalie wewe mwenyewe mwanzo.
Jiangalie.
Jiangalie wewe mwenyewe mwanzo, toa kilicho. Ndio maana Paulo kabla hajaanza kujieleza yeye mwenyewe tayari alikuwa ako katika ubora wa amejianza kujiangalia, na yeye mwenyewe asimamapo mbele za watu anakuwa kielelezo chema, anahubiri lile neno ambalo analifanya, na yeye pia anajitahidi kuwa mtakatifu.
Umesema siko kamili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi nasi tutakalolisema kwanza tulivae wenyewe mwanzo, tulitende, ndio tumwambie mtu acha hii.
Ndio. Yes.
Tuko pamoja?
Amen.
Barikiweni.
Haleluya. Kwa kifupi, Paulo hakutaka watu wa take advantage ya wokovu, kwa sababu kuna watu wana tabia ya kwamba wakiingia katika wokovu wanataka wafanye kile wanataka badala ya kujiangalia na wao wenyewe. Ni sawa sawa. Alikuwa anafunga mianya ya watu kutenda makosa kiholela, si ni sawa sawa? Kwa sababu mtu utamuonya na yeye atakwambia mbona wewe unafanya hii. Sasa inamaanisha hataki kuonyeka na wewe nawe hutaki kuwa. Kwa hivyo kila mmoja ajiangalie laini yake, acha na mimi ni ya haleluya.
Nani?
Amina.
Nafikiri tuko sawa.
Wazungu wakasema it takes an attitude to notice the other.
Ehe,
It takes an attitude to notice the other. Ni kwamba kile ninachokiona kwa Neema kwangu ni zaidi.
ndiyo.
Sasa ni mimi nitoe kile changu ambacho kiko zaidi. Nikiotoa changu sitaona cha Mungu, kwa sababu nitakuwa na ule upendo ndani mwangu, sitaona cha huyu.
Ehe.
Sasa ni kwamba wakati ninapomnyoshea mwenzangu kidole, Zaidi mimi niko zaidi. Kama mimi ni mzinzi, nitajuaje kwamba huyu naye ni mzinzi?
Amen. Mm.
Namaanisha kwamba mimi pia ni mzinzi. Ni mzinzi.
Mm.
Siwezi kujua huyu ni mzinzi kama mimi mwenyewe si mzinzi.
Haleluya. Hiyo ni kwa mujibu wa Mathayo 7 mstari wa 6 na 7, si 5 na 6, si ni sawa?
3, naanza 3.
Imeanza 3, si ni sawa? Lakini kwa mujibu wa Paulo ni kwamba Paulo alikuwa anazuia kwamba ukiwa mzinzi wewe unaweza kujitetea, si ni sawa? Kwa sababu ndani ya kusanyiko kama hivi, kwa mfano, kuna mtu ni mzinzi tu wa wazi. Sasa tunyamaze sisi, si ni sawa? Kwamba nikimwambia huyu na mimi pia huenda nina dhambi. Kumbuka yule mtu ataendelea kutenda lile jambo, si kama unanielewa. Yeye yuko hapa ndani, si sawa? Na anafanya hilo jambo na unaogopa kumwambia kwa sababu Biblia imesema usiangalie kibanzi cha mwenzako. Hapana, tutakuwa tuna entertain dhambi. Kwa sababu sasa nikiogopa kukemea kwa sababu na mimi pia nitaambiwa niko hivi, hapana. Lakini si kuna kutubu, namwambia Mungu nisamee makosa yangu, naenda kumwambia fulani aache yake, si sawa? Kwa sababu kama Paulo angesema kwamba hakuna kumwambia mtu kitu kwa sababu kumwambia unamhukumu, hizi tabia hazingeisha, si sawa?
Ndio.
Hizi tabia zingeendelea tu na kila mtu angefanya kile anataka. Unaniambiaje na wewe pia uko hivyo? Kwa hivyo tukiweka hiyo nafasi ya kwamba unaniambiaje na wewe uko hivyo, hatutapona, si sawa? Kama ni uzinzi, mtu ataendelea kufanya uzinzi. Ukimuuliza anakwambia "Ah, pia nyinyi huko mnafanya mnasengenya, ni wacha niendelee na uzinzi wangu." Sasa tuko kanisani, sote ni wachafu na hatuwezi kuponyana. Kilicho ukweli ni kwamba ikiwa umemuona ndugu yako na umemwambia na amekataa, toka katikati ya hiyo tabia itakuingia, na ikikuingia umemalizika. Kuna mwingine? Nafikiri tusimame kwa miguu yetu. Okay, sawa, ni changizo. Haya basi, sawa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nitachangia kwa muda mchache na kidogo, naona mada ilikuwa inaenda kidogo, kwa sababu tumechanganya barua za Paulo alafu tumerudi kwa Injili ya Mathayo.
Yes. Ehe.
Nituelewe mambo kidogo hapa kwamba kuna Injili na kuna mafundisho ya mitume. Yesu Kristo wakati ule alipokuwa na yuko duniani, ilikuwa ni Injili kwamba watu waokoke, wamkubali yeye na wamwamini.
Ndiyo.
Na hata mafundisho yake sana sana alikuwa anasisitiza kufundisha wale wanafunzi wake wale mitume, na pia kuwaonya wale ambao walikuwa ni Mafarisayo.
Mm.
Amina.
Amen.
Lakini tukiangalia ujumbe ambao umekuja nao kuhusu ujumbe wa hizi barua za mitume, ambapo Yesu Kristo yeye mwenyewe alisema kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Eh.
Kwa hiyo Yesu Kristo wakati ule hakuwa anadili na mambo na kujenga kanisa, ilikuwa ni wokovu na mafundisho.
Yes.
Sasa kanisa lilikuwa linajengwa kwa Petro, Petro ambaye ni mtume, ambao wengine pia ni hawa tuna Paulo na wote ambao waliandika katika hizi wakati wa Matendo ya Mitume na hizi barua.
Eh. Ehe. Eh.
Na kwa sababu walikuwa wanadili sana na makanisa, wengi wao walikuwa wachungaji na walikuwa viongozi makanisani, na sana sana walikuwa wanadili na mambo ya ndani ya kanisa na hata nje walikuwa wanahubiri, lakini hizi barua zilikuwa zinaenda makanisani vile walipokuwa wamekuja na huo ujumbe.
Mm. Yes.
Na katika kanisa kuna mambo mengi, kuna huduma natakikana zifanywe, kuna mambo mengi kanisani ili wakitoka kule nje watumishi wanahubiri Injili, Injili inazidi kusonga mbele, na bila kujiweka sawa ndani ya kanisa, Injili kusonga mbele inakuwa ngumu.
Ndiyo.
Kwa hiyo Injili inaanzia ndani, watu walio ndani wakomae, ndio wakitoka kule nje sasa huduma inaendelea vizuri.
Mm. Mm.
Na unaona Wathesalonike wa kwanza hapa 5:14 anasema, ndugu na wasihi waonyeni wale wasiokaa katika utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wanajua Hata sisi tunajua ndani ya makanisa kuna mambo mengi.
Yes.
Watu wasipoonywa ama tusipoonywa, basi mambo hukoseka. Amina.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukichanganya mafundisho yale, Yesu anasema kwamba kama ile imesoma na Josefu kwamba magugu ya kuwe na nini na ngano. Sasa hayo imefafanuliwa vizuri, lakini ndani kuna mambo mengi ambayo yanatakikana yarekebishwe, na vile umetuelezea ama vile umetufundisha siku ya leo, kuna mambo mengi ambayo tumepata kufunuliwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanaohusika na kuonya sana sana ni watumishi ambao wako mbele, wachungaji na hao wengine wote. Kwa hiyo tukianza kusema kwamba bwana unasema hii, mbona uko hivi, basi itakuwa si wokovu, itakuwa ni sarakasi.
Yes.
Kwa hiyo tukiwa katika makusanyiko, kuna mambo mengi, kuna tabia ambazo zinajulikana ambazo ziko kinyume na wokovu. Sasa walio ambao wanahusika na waliopakwa mafuta ndio wanahusika na hizi kazi na kusema ni kweli, lakini hapa hii tabia si nzuri, ni kweli, lakini hivi na hivi, kaeni katika njia hii.
Ndiyo.
Amina, barikiwe.
Amen. Haleluya.
Amina.
Kuna mwingine? Haya, twende.
Bwana Bwana Yesu asifiwe.
Twende, twende.
Basi wacha nichangie kidogo Wakorintho, Timotheo wa kwanza 5.
Amen. Ehe. Ehe.
Kabla sijachangia, naweza ambia mtumishi Elena ya kwamba hilo andika amesoma ni kama kusema, yaani ni kama mlevi anaambia mlevi mwenzake ya kwamba tuache ulevi, na yeye bado anakunywa.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima waje ndio ambie mwenzake. Hiyo sasa, wacha tuingie kwa mada. Timotheo wa kwanza tukisoma 5 kuanzia 5 kuanzia 20 nasema wale wadumuo kutenda dhambi huwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Basi tukienda kwa Wagalatia inasema 5 pia tunda la Roho pale 22 inasema ni upendo. Ijapokuwa tuko na upendo na uvumilivu, hiyo yote inabebwa na upendo, lakini ni lazima pia akemewe kwa sababu njia zake haziko sawa. Kwa hivyo
Hata kukemea ni upendo.
hata kukemea ni upendo. Tena hata Yesu mwenyewe anasema wala anawapenda na warudi. Kwa hivyo anakemea, hivyo ndio anakurekebisha.
Na kuwarudi.
Kwa hivyo upendo uko, kwa sababu upendo tumeona ni uvumilivu, upendo tumeona umebeba hayo yote, furaha nini, lakini na ndani yayo yote ni lazima turekebishane.
Amen.
Barikiwe sana.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haya, sasa siku imeisha. Alfred, una jambo? Uko sawa eh? Nashuhudiwa na Roho, una jambo, nashuhudiwa. Ongea tumalizie hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ndio. Unajua uelewa ni tofauti. Anavyoelewa mwenzangu sivyo anavyoelewa pia na mwingine, ninavyoelewa mimi pia kuna kuelewa kwa mwingine.
Yes, ndio.
Nisome kitabu Timotheo wa kwanza 4 pale mstari wake ni wa pili. Kama kuna mtu amefika asome hiyo Biblia.
Amen.
Si kila unapoambiwa mwanangu nakupenda nakupenda, si kwamba ndio unapendwa kweli. Hapana, saa ingine ni ujinga.
Haleluya.
Soma hapo kama umefika.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 2. Wacha nikusomee tuende kwa haraka.
Inasema hivi, wacha nisome tu mchungaji. Lihubiri neno uwe tayari wakati ukufaao.
Ni Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili.
Timotheo.
Lihubiri neno uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Ndio. Ndio.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kukemea kwa mafundisho ama ndani ya kusanyiko kuna kukemea. Si kila kitu unahitajika kukubali. Hapana, kuna kingine utakikemea ili ukae katika utaratibu wa wokovu.
Go.
Sinatosha jamani?
Haleluya. Amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Nafikiri tuko sawa. Simama kwa miguu yako. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi tengeneza. Songa mbele, songa mbele.
Maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi tengeneza.
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi tengeneza.
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza.
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza.
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Asante Yesu Baba, unaweza tengeneza njia zetu siku ya leo, tengeneza mapito yetu Baba, kupitia kwa mafunzo haya Yesu, tupate hekima ya kuelewa nyaraka za Paulo. Yesu, tengeneza maisha yetu, tuko mbele zako Baba, tunanyenyekea, tunaomba Yesu ukatuinue mahali tumerudi nyuma. Baba, tawala roho zetu Yesu, tutengeneze. Tunaomba utufinyange Baba masaa haya ya mchana. Yesu, tunanyenyekea miguuni pako, chukua nafasi ya kututengeneza upya, tengeneza kusanyiko lako, tengeneza maneno ya kinywa chetu. Wacha tuwe na siri wakati tunapoongea, wacha tuwe na hekima Baba, tujaze na hekima yako, tujaze na neema yako. Oh Yesu, nasema katika Tito 2:11 ya kwamba neema Yesu, neema haikubali ubaya. Wacha hata japo kuna upendo miongoni mwetu, lakini tukapate kuonyana, tukapate kuacha dhambi, tukapate kuwa watakatifu. Yesu, naweza tembea ndani yetu Baba, tufinyange tena, tufinyange tena. Angalia hata watoto wetu, hata vijana wetu Baba, finyanga roho zao Baba, wapondeke mbele zako Yesu. Wamama wetu Yesu, oh maneno ya vinywa vyao wacha ikawe laini na takatifu, ambayo ni ya kukupendeza wewe na kutupendeza hata sisi wake zao. Sisi wazee tunaomba neema na rehema kutoka kwako, tuwe na hekima ya kuishi na wake zetu katika hali iliyo sawa. Baba, kumbuka kanisa hili, walio wagonjwa wote Yesu nawaweka mikononi mwako. Wewe Yesu, tupe uponyaji, ponya kanisa hili, ponya watoto, ponya wamama, ponya wazee na vijana. Yesu, tutembelee, tembea ndani ya roho zetu, tutakase Baba mizigo tuliyobeba, chochote cha shetani ambacho kinatulenga, nenda ukapangue na kutulinda zaidi. Asante Baba. Yesu, Yesu tutembee, Yesu tutembee, Yesu Tulinde, maana wewe ni mwema siku zote. Baba, tutendee. Haleluya, haleluya. Tulia sasa, tulia. Dada Maggie, naomba uje mbele tafadhali. Naomba tu kwa unyenyekevu. Jamani, ningependa tuzidi kuomba. O Yesu, tuliomba kwa ajili ya dada Maggie, Yesu ametenda, lakini safari hii ina vita. Mpatieni kiti akae. Safari hii ina vita, safari hii inahitaji kukamilishwa. Mpendwa, wakati tunapoomba usifunge mdomo wako. Tunataka Maggie abebe mtoto. Jamani, si mnampenda Maggie? Safari ina vita. Nataka tu utamke kitu kutoka ndani mwako, ikiwa unapigana na pepo na nguvu za giza, kwamba chochote kitakachomlenga Maggie kisiwahi kufaulu. Wacha abebe mtoto mkononi, sifa zitarudi kwa Yesu. Anza kutamka jambo. Yesu, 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 Yesu. Oh Baba, safari tumeanza na wewe, safari tumeanza na wewe Baba. Oh Yesu, usikwame njiani, wacha safari hii ikatimie, miezi 9 ikatimie. Yesu Baba, tunalia miguuni pako, sio kwa ajili ya binafsi yetu mwenyewe, bali tunalia kwa ajili ya dada Maggie mahali alipo pale. Timiza hizo siku Yesu, timiza hizo siku Baba. Miezi 9 iko mkononi mwako, pigana na nguvu za giza, funika Maggie na nguvu zako Yesu. Shetani asipate nafasi, shetani una mamlaka, shetani una mamlaka. Yesu, Yesu, weka Gabrieli na Mikaeli wakamlinde dada Maggie miezi hiyo 9 Baba. Oh Yesu, oh Yesu, timiza miezi 9, timiza miezi 9 Baba. Oh, shetani una mamlaka. Yesu tawala, Yesu tunakuita Baba, tunataja jina lako katika hii safari. Tumelia mahali hapa, tumelia tunakuita Baba, umetenda Yesu, umetenda. Baba, usituache njiani Yesu, usituache njiani Baba, tufikishe, tufikishe Kanaani, tufikishe miezi 9. Baba, funga anga za giza, silaha zote zinazotumwa hazitawahi kufika. Oh Baba, tumekuita Yesu. Oh Yesu, hakuna kama wewe, jina la pekee tuliloachiwa chini ya jua, Matendo ya Mitume 1:12, hilo ni jina Yesu Kristo, jina lenye uwezo. Weka uvuli wako, weka ukingo wako kwa dada yetu Maggie. Chochote kibaya tunakataa, majaribu yoyote ya giza tunakemea, nguvu za shetani tunakataa, nguvu za ibilisi tunang'oa, tunakemea, tunasambaratisha katika Oh Yesu, tunaongea kwa upendo. Kama tungekuwa tumpendi Maggie, hatungesimama hapa na kutamka kwa vinywa vyetu. Baba, ni upendo wa kutoka ndani. Hata nasi tunatamani abebe mtoto mkononi. Baba, nguvu zozote za giza, vizuizi vyovyote vya kishetani, milima yoyote inayowekwa, magogo na vizuizi, ninakataa, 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 ninakataa katika Baba, imetuchukua muda tukikuita, nawe umetimiza. Mtoto yuko tumboni. Shetani una mamlaka, shetani una mamlaka, shetani una Yesu, sikia kilio chetu. Kwanza tunakushukuru maana tulikuita ukaitika, na matendo tunayaona. Timiza safari hii Baba, tunakusihi Yesu Kristo, kwa upendo tulio nao wote kwa pamoja, wacha dada Maggie afike miezi 9 na akaone mtoto. Yesu unaweza, Yesu unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe Yesu. Tenda Baba, tenda Yesu, tenda Baba. Hatukulazimishi, lakini tunaomba kwa unyenyekevu, safari ya dada yetu Margaret ifike miezi 9, na kama ilivyo katika Kutoka 2:15, wanawake wa Kiebrania walikuwa wanazaa wenyewe. Wacha mtoto akatoke bila kizuizi, wacha asipelekwe kwa mambo yoyote ya kidunia, wacha mtoto atoke mwenyewe, maana hakuna usiloweza. Unaweza kuweka mtoto na unaweza kutoa. Baba, tutendee. Oh, Yesu, jamani, Yesu anaweza. Tulilia mahali hapa tukimwambia Yesu ambariki dada yetu Maggie, amebarikiwa. Safari iko njiani. Yesu, timiza ulichoanza, timiza ulichoanza Baba. Oh Yesu, oh Yesu unaweza. Asante Yesu, asante Yesu. Baba, naweka mkono huu juu ya Margaret. Sio kwamba kuna vita wala shida, lakini niko na furaha nikikuomba utimize miezi 9. Baba, timiza miezi 9. Yesu, shetani asituaibishe na upo. Kamata anga zote, maumivu yasiyoeleweka, magonjwa yasiyoeleweka kwa mama huyu na mtoto wake, hizo ninakataa, ninakataa, ninakataa katika Yesu. Kwa unyenyekevu wote tunakuomba ukatimize safari hii. Kwa ishara ya kuweka mkono huu, nimefunga nje nguvu zote za giza, wacha akafanikiwe. Asante Yesu, maana unaenda kutimiza, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Wacha tuamini na tumuombe Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na nimewaaga, niko safarini, nikiwa hivyo muniombee na muweze kufika katika kusanyiko. Si ni sawasawa wapendwa? Waniombeeni nyote, najua mnanipenda, nitarudi vizuri kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa siku ya leo, asante kwa neno lako ulilolileta. Oh Yesu, tujazie mahali tumepunguza. Kila tunapotumika tunapunguza. Naomba unijaze na karama zaidi, naomba unijaze na utumishi zaidi. Yesu, asante. Katika kusanyiko hili na waweka huru Yesu, upofu wa ndani ukawaondolee, wacha wanaposoma maandiko wakaelewe. Oh Yesu, uwete wa ndani ninaondoa, kila aina ya kilema cha roho ninaondoa na ninakataa katika kila magonjwa yanayotoka kuzimu, yanayotoka baharini, wowote walio mahali hapa, ninakataa, ninakemea, ninasambaratisha katika Baba, ninaombea wote waliopotea bila sababu yoyote, ni vifungo tu vimewaweka nyumbani. Yesu, tuma Gabrieli na Mikaeli wakavunje hiyo minyororo, wacha wakafunguliwe mawazo mabaya yaliyo katika akili zao. Yesu, nenda usafishe kupitia kwa malaika wako, wacha wakafunguliwe wafike katika kusanyiko. Safari ya wokovu ni mapito, safari ya huduma ni mapito. Wafungue wote waliopotea, wote walio manyumbani wameketi bila sababu. Tuma roho ya kiu ili wakapate kufika, maana tukifika tunajengana kwa saburi na neno lako. Yesu, tuma malaika wako wakafanye msako pale nje, yoyote aliyeketi bila sababu, Baba, ingiza roho ya msamaha ndani mwake akatubu, tukapate kukutana mahali hapa wiki ijayo. Ninajua Yesu utatenda, Maana jina lako tukikutaja unatenda. Nenda ukaite wengi, wale wameokoka na wale walikuwa hapa na wale wako pale nje bado hawajaokoka, wacha waingie ndani, kazi yako ikasonge mbele. Asante Baba, maana tumekuomba mema nawe utatenda mema. Yesu, bariki safari yangu, nitatembea na vyombo vinavyotengenezwa na wanadamu. Naomba unilinde niendako na hata nitakapokuwa. Yesu, nilinde hata nitakaporudi. Niwekee malaika wa ulinzi ninapoenda nirudi. Viongozi wote wa mahali hapa mikononi mwako Yesu, watie nguvu ya kufanya kazi hata muda ule sitakuwepo, maana wanakutendea wewe, sio mimi. Asante Yesu, asante Baba, maana unaenda kutenda yote kadri na mapenzi yako, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Viongozi wa ibada, karibu.
Amina, amina. Basi waimbaji leo mtakutana, kwa hivyo usisahau viongozi wa mawili matatu ya kuongea na vyombo na mambo ya production. Amina. Basi tuseme neema na Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amani ya